Habari wapendwa, natumaini ni wazima afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii tunakwenda kuangalia jinsi ya kupima mzunguko wa bega. Tunapima mzunguko wa bega sana sana tunapokuwa tunakata blouse ama gauni ambayo inakuwa ni ya off shoulder. Hii blouse ni ya off shoulder, lakini haipaswi kuvaliwa hivi shingoni, ila unaweza ukaamua ukaivalia kama hivi ilivyovaliwa hapa. Inapaswa ivaliwe hapa, ndio maana ikaitwa off shoulder kwa sababu inakuwa haina bega, ama kwa jina jingine tunasema nguo ya kutoa nchi. Kwa hiyo inavaliwa maeneo haya ama inaweza ikashuka zaidi. Kwa hiyo ili uweze kupata huu mzunguko ambao huu wa kwenye shingo, lazima umpime mteja husika ama mtu husika anayekwenda kuivaa hiyo nguo, upime mzunguko wa bega. Ambapo tunapima, unaweza ukatumia sehemu ya nchi ama ukatumia sehemu ya sentimita, ni wewe utakavyopenda. Kwa hiyo utahakikisha tape measure yako unazungusha, inapita sehemu ya bega maeneo haya, naona kama hivi. Kwa hiyo unahakikisha umezungusha sehemu ambayo nguo yako itapita. Kama itapita kwa huku, basi utapima hiyo sehemu. Kama utataka ipite hii sehemu, basi unahakikisha tape measure imezunguka hiyo sehemu ambayo unataka off shoulder yako ipite. Kwa mfano mimi hapa niko nina 92 ambapo ni sentimita. Nikigeuza huku kwenye inchi nina 36. Kwa hiyo mteja wangu ama mtu anayetakiwa kuvaa hii nguo anatakiwa awe na mzunguko wa bega wa 36 kama ni inchi, ama 92 kama ni sentimita. Natumaini mmeelewa. Kama kuna swali lolote basi comment hapo chini, au kuna kitu ambacho ungependa kukifahamu basi comment hapo chini, mimi nitakifanyia kazi na nitawaletea. Asanteni.